7 za ujenzi wa zahanati yetu. Sawa jamani? Kwa tunapita kuangaza baadhi ya miradi. Baada ya hapa tutatembelea mradi wa mwisho ambao ni madarasa shule ya msingi Kibaha, si ndio?
Ndio.
Si ndio? Iko fedha ambayo serikali imeleta kwenye mtaa ule ambao tutautembelea na ndio mwisho wa mazoezi yetu kwenye uwanja wa Tanita. Tumeelewana? Ndio. Ombi langu kwa viongozi wa chama na serikali mko hapa. Zahanati zetu weekend zifanyi kazi. Ikatokea mtu anaumwa ghafla hapa ni changamoto. Ikiwapendeza myasemee haya, angalau saa 9 Jumamosi asubuhi mpaka saa 9 afanye kazi. Ikitokea mmoja ameumwa ghafla hapa leo hapa tumekosa huduma. Awi tunaliomba sana viongozi wa kata muwe sehemu ya kuchochea hili mabadiliko. Mabadiliko haya ninyi viongozi wa kata husika.
Tulipokea.
Mnapokwenda kwenye kamati ya siasa, mnapozungumza na halmashauri kuu na wataalamu pia tuwaombe. Lakini pia mheshimiwa diwani tumuombe sana hili swala lishughulikie. Weekend angalau saa 9 isiwe hakuna kabisa huduma. Wananchi wetu hawa wameiamini ilani yetu, wamekiamini chama chetu cha Mapinduzi. Kwa ni vyema na sisi pia tuonyeshe upendo kwao, tusiwakadirie huduma. Maradhi ama ugonjwa si wateja, yanakuja kulingana na wakati husika. Ingekuwa ni hitaji kama ni unga au mchele, tungesema leo washanunua Ijumaa, wamenunua vingi, hawanunui mpaka Jumatatu. Lakini maradhi inategemea na mbwa alikopiga spana ya Ijumaa jioni. Awi yawezekana kuna mbwa ameingia kwa usiku kwa kupiga spana kubwa, pata malaria ndefu, nakuja hapa huduma hakuna, mpaka Ulanzi ni mbali mno. Serikali imesogeza huduma hii kwa mantiki, ina maana kubwa. Uongo? Uongo? Tumpige makofi mengi Daktari Samia Suluhu Hassan. Basi baada ya kusema hayo machache, naona nifikishe ujumbe hapa mbele ya hadhara hii. Niko naamini yupo katibu wa chama hapa, yuko mwenezi hapa, yuko mwenyekiti wa vijana hapa, lakini nawaona wenye viti wa serikali za mitaa hapa na viongozi wa matawi wa chama wako hapa. Tunapokwenda kwenye halmashauri yetu ya kata, twendeni tukazungumzie hili. Iwe jua iwe mvua, kituo chetu hichi zahanati yetu ya kata ya Mkuza itoe huduma. Fedha nyingi zimeingia hapa, tafsiri yake ihudumie wananchi wa kata ya Mkuza wanufaike na huu mradi. Si tofauti na hivyo. Tusiwakadirie kama leo hawaumwi, kesho hawaumwi, wataumwa Jumatatu. Hapana, niwaombe sana. Baada ya kusema machache, niwaombe sasa. Wanamkuza wameomba tutembee mpaka Ifata. Na sisi Kibaha tukimbie, sio kutembea. Tunakimbia kwa spidi na mwendo wetu ule ule tuliokuja nao mpaka eneo la Ifata. Tutakunja ya kurudi Bungo, si ndio? Si ndio? Basi tufoleni kama tulivyokuja. Kundi la nyuma na